Sijui hii inatokaga wapi. Unakuta mwanamke kila akipiga picha lazima tu, hata akicheza cheza 9, 10 atamalizia. Shindwa kwa jina la Yesu. Lazima ujue pia kutumia mambo ya mitandao vizuri. Umeachwa na mpenzi wako, usionyeshe uhalisia wa maisha yako kila kitu unaonyesha kwenye mtandao. Mungu amekupa kakitu kadogo, haraka haraka. Hata watoto mpunguze kwa kidogo, unajiongezea vita. Kitoto kidogo tayari unaanza kukipiga picha. Jamani, kitoto changu hicho. Haya, waone maadui zako sasa, unawapatia password na vita, watakunyoosha. Sio kila mafanikio yako ya kuyaonyesha. Vingine inabidi uwe na muda wa kuvitunza. Hata ukiwa unatafutwa, mtu anasema nataka nipate mke, nataka nipate mume, nataka nipate mtu fulani. Akikuzumu kwenye mtandao, anasema huyu mtu yuko smart. Umeweka pointi za imani pale, umeweka pointi za wokovu pale, umeweka wahubiri pale, umeweka nyimbo za injili pale. Leo tuna Wakristo ambao ni vijana ambao wanamhubiri Kristo, lakini platform zenu hazijaokoka. Platform zenu za mitandao hazijaokoka. Sina mambo mengi. Kijana alitaka akuoe, anakuzumu kwenye TikTok, anakuzumu kwenye Instagram, anaona madudu unayoyafanya, anachoka. Wewe unaenda beach, umevaa nguo za beach, unajipiga picha afu unasema hii nitaposti. Toka pepo kwa jina la Yesu. Nani aone? Kila picha kila mtu aone. Zingine ni za kwako. Sio kila maumivu yako kila mtu ajue unapitia nini. Unajiongezea vita. Jua namna ya kutumia mitandao ya kijamii hii. Ni mizuri, lakini jua namna ya kutumia vizuri. Utakuja uaibike.